الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunarejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwafikia kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Ikiwa bado tunaendelea katika masala yanayofungamana na maudhu ya maji, na alhamdulillah tumezungumzia kuhusu taarifu ya maji na tukajua maji ni kitu gani, na baadaye tukaeleza zile aksama ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia kuweza kuzielezea katika kismu tatu ama kismu nne za maji, na baadaye ndani tukaweza kujua sampuli mbili za maji kwa upande wa kuweza kunajisika na kuto kunajisika. Kabla hatujaingia katika mlango mwingine ama hatujaenda mbele zaidi, kuna nukta moja vile vile ambayo ni muhimu. Tukataja jana kwa mbali kwamba baadhi ya wanazuoni wameeleza kwamba sampuli za maji ni tatu na baadhi yao wameeleza kwamba sampuli za maji ni nne. Wale walioeleza kwamba ni tatu wakizungumzia kuwa yale maji ambayo ni tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, hiyo ni moja peke yake. Lakini wengine kismu hiyo vile vile wameigawanya mara mbili wakisema kwamba ni kismu nne. Hiyo ya kuwa ni tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi inagawanyika mara mbili. Kuna wale ambao wamesema kwamba kuna maji yaliyokuwa ni tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi ghairu makruh, na ya pili ni yale ambayo ni tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi walakinahu makruh. Haya ambayo ni ya kwanza ni yapi na ya pili ni yapi, ili tupate kuyafahamu. Wametueleza kwamba at-tahir fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi ghairu makruh ni yale maji ambayo kwamba ni almaul mutlaq, kama tulivyoelezea jana, ma lam yuqayyad biqaid lazim, yale maji ambayo hayakufungwa na sifa ambayo ni ya lazima, kama tukataja jana kwamba pengine ni maji yaliyokuwa yametiwa kahawa yakawa yanaitwa kahawa, maji ambayo yametiwa ashnan, vile vifaa vya kutengenezea juice ama sharab, yakawa sasa hayaitwi tena kwamba ni ma mutlaq, lazima yapewe sifa ya lazima ambayo pengine ni yaite juice ama yaite chai, maji kama yale. Yale ni maji ambayo kwamba huwezi kuyatumia. Kwa hiyo yale ambayo hayajapewa sifa hiyo ndiyo yanaitwa almaul mutlaq ghairu makruh, ambayo kwamba si karaha kuyatumia. Fama huwa alma almakruh istimaluhu, ni maji gani ambayo kwamba ni ma mutlaq lakinahu yukrahu istimaluhu ma'a sihhat at-tahara, pamoja na kwamba tahara itasihi, lakini maji yenyewe ni makruhu kuyatumia. Ni yale maji ambayo kwamba ni ma mutlaq na lam yuqayyad biqaid lazim walakinahu mushammas, ni maji ambayo kwamba yamekuwa ni maji moto kwa kuwa moto kupitia kwa jua, maji ambayo kwamba yalikuwa katika ndoo, maji ambayo yalikuwa katika birika, maji ambayo pengine yalikuwa katika jirikeni, lakini kwa bahati mbaya maji kama yale yakawekwa chini ya jua, yakawa yanapata moto ambao unapitia kutoka kwa jua, maji yakawa ni moto. Maji haya wanazuoni wanasema kwamba ingawa unafaa kutumia, walakinahu makruh, maji haya ni karaha katika sheria kuyatumia. Na maana ya makruh ni kitu gani? Almakruh huwa ma la yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu, au ma la yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu, ni kitu ambacho kwamba mtu akikifanya hapati madhambi. Walakini wanazuoni wengine wanasema kwamba yuthabu tarikuhu imtithalan, kama utaacha kufanya makruh, lakini kuacha kwako iwe ni kwa ajili ya kuwa sheria imesema kwamba jambo kama hili ni makruhu kulifanya, ukaacha kwa ajili ya sheria, basi itakuwa ni thawabu kuacha kwako jambo la makruhu. Walakinahu la yuaqabu fa'iluhu, ni jambo ambalo kwamba hapati madhambi wala hapati iqabu yoyote mwenye kufanya makruhu. Idhan alma'u almushammas yukrahu isti'maluhu, Maji ambayo yamekuwa moto kupitia kwa jua ni sawa, tahara itaswihi, lakini ni makruhu kutumia maji ambayo kwamba ni moto kwa kupitia kwa jua. Walakini vile vile wanazuoni wameweka masharti ambayo yanaweza kufanya maji kama yale yawe ni makruhu. Yanakuwa ni makruhu wakati gani kuyatumia? Idha stumila fil badan, ikiwa utayatumia maji kama yale katika mwili na katika mwili tabaan, ima kuogea ima kutawadhia, ndio inakuwa ni makruhu. Kharaja bihi ma idha stumila li ghairi albadan, imetolewa ikiwa maji kama haya yatatumiliwa kwa kazi nyingine ambayo kwamba sio mwili. Idhan maji ni makruhu kuyatumia ikiwa utatumia kwa mwili, lakini ukiyatumia kuosha vyombo hakuna makruhu, ukiyatumia katika kuosha nguo hakuna makruhu. Ni makruhu kuyatumia maji kama yale kama kutawadha ama kuoga kwa josho lolote ambalo kwamba imma la wajib imma josho la ada. Taban tufahamu kwamba majosho ni sampuli mbili. Kuna saa nyingine mtu anaweza kuoga ikawa kuoga kwake ni wajib, na saa nyingine mtu anaoga ikawa kuoga kwake ni ada, kama min ajli tabrid au min ajli at-tarawush wa ghairuhu. Idhan maji haya ambayo kwamba ni ma mushammas ambayo ni makruhu kuyatumia ni yale maji ambayo kwamba yamekuwa moto kwanza kupitia kwa jua. Pili ni yawe unataka kuyatumia katika mwili, kuyatumia kwa mwili vile vile ndiyo inakuwa ni makruhu kutumia maji kama yale. Vile vile sharti nyingine ambayo kwamba imewekwa ili maji yawe ni makruhu kuyatumia ni yale maji ambayo kwamba yanatumiliwa katika qutrun har, iwe ni katika nchi ambayo kwamba asli ya nchi hii yenyewe ni nchi inayojulikana kwamba ni katika nchi zilizokuwa ni nchi za joto, nchi ambazo kwamba ni za moto. Wameleta mithali kama ka ardhi al-Hijaz, kama ardhi ya Hijaz inajulikaniwa saa nyingine joto linapanda kupita kiasi. Kwa hiyo kutumia maji katika istimal ya mwili na vile vile kuyatumia katika hali ya kuwa yenyewe bado maji ni moto, na kuyatumia ukiwa katika nchi ambayo kwamba inajulikaniwa kuwa nchi hii ni nchi ya joto, ndio inakuwa maji kama haya kuyatumia ni makruhu, pamoja na kuwa tahara yako itaswihi. Kama ni kuoga janaba, janaba itaondoka. Kama ni kuondosha hadathi ndogo ama kutawadha, vile vile udhu utaswihi, lakini umefanya jambo ambalo kwamba ni makruhu. Tayib, ايش hikmat karahiyatihi? Ni nini hikma ama ni nini sababu? ايش sabab alkaraha? Ni nini sababu ya kuwa maji kama haya ni makruh? Wanasema wanazuoni, lianna istimala alma almushammas alhar yurith albaras, kutumia maji ambayo kwamba ni moto yaliyokuwa moto kupitia kwa jua inarithisha baras. Baras ni ugonjwa ambao kwamba unajulikaniwa kama ugonjwa wa mbalanga. Ni ugonjwa ambao mara nyingine inakuwa mpaka ngozi yote inatoka katika mwili wa hakadha. Kwa hiyo maji kama hayo ni makruhu kuyatumia shar'an wa tibban, ni makruhu kuyatumia katika sheria ya Kiislamu na vile vile kiutabibu na kiudaktari. Maji kama hayo ni makruhu kuyatumia kwa sababu yanaweza yakakuathiri mwili wako, yanaweza yakakuletea magonjwa ambayo kwamba ugonjwa mkubwa unaotarajiwa kupatikaniwa katika maji kama hayo unapoyatumia ni ugonjwa wa baras, kama tulivyotaja. Mwenyezi Mungu inshallah atuokoe na atuepushe na magonjwa yote inshallah. Idhan hivyo ni vigawanyo vile ambavyo kwamba ilikuwa jana tumetaja ni kigawanyo kimoja, na tutagusia vile vile kwamba ni vigawanyo vile ni kama tulivyotaja. Maji ambayo ni tohara kwa nafsi yake na yanaweza kutohirisha kitu kinginecho bila ya karaha, na maji ambayo kwamba ni tohara kwa nafsi yake na yanaweza kutohirisha kitu kingine lakini ni makruhu. Kwa hiyo yale ambayo kwamba si makruhu ni yale ambayo tuliyazungumzia jana, na yale ambayo kwamba ni makruhu ni yale ambayo kwamba tumeyazungumzia leo. Ya jana yalikuwa ni maji ambayo unaweza kuyatumia bila ya karaha yoyote, kwa sababu ni ma mutlaq wala yuqayyad biqaid lazim, hayakufungamanishwa na sifa yote ambayo kwamba ni ya lazima. Ya leo ambayo kwamba tumependa kuyataja vile vile ni yale ambayo kwamba ni ya tohara na unaweza kujitohirisha nayo, lakini pamoja na karaha, nayo ni maji ambayo kwamba ni mushammas, maji ambayo yamekuwa moto kwa jua, ambayo utayatumia katika mwili, ambayo utayatumia katika sehemu ambazo kwamba ni sehemu za joto, kwa sababu maji kama yale unapoyatumia yanaweza kuleta ugonjwa katika mwili wako. Na sheria katika mambo ambayo kwamba imekuja kuyachunga katika vitu vitano ambavyo kwamba zinaitwa al-kulliyat al-khams, vitu vitano ambavyo kwamba sheria imekuja kuchunga. Kitu cha kwanza ni an-nafs, nafsi ya mwanadamu sheria imeipa kipaumbele kuliko kitu chochote. Ikiwa jambo ambalo kwamba sheria imelitaka jambo kama hili lifanywe, lakini sheria inapoangalia kwamba mwanadamu huyu anapofanya jambo kama hili atadhurika mwili wake, ama atadhurika akili yake, ama atadhurika kwa sampuli yoyote, basi sheria inaweka kuhifadhi nafsi ya mwanadamu isidhurike, na ibada inakuwa inakaa namba mbili. Kwa hiyo haifai, na pamoja na kwamba tohara itaswihi, lakini ni makruhu kutumia maji kama yale. Karaha imewekwa kwa ajili ya kuchunga nafsi ya mwanadamu isije ikadhurika kwa kuweza kupata ugonjwa ambao kwamba si mzuri, na ambapo sheria inachunga mwili wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu isidhurike kwa jambo lolote. Taban, tukimaliza maudhui ya maji, pamoja na kwamba hatujamaliza, vile vile tunaweza kutaja kwamba ni maji gani ambayo kwamba ni maji bora katika maji yote yaliyoko katika dunia, baada ya kuwa tumetaja maji ambayo kwamba ni aina saba kama tulivyotaja jana. Leo tutaje maji ma huwa afdalul miyah, ni maji gani ambayo ni maji bora yaliyodhihiri katika ulimwengu. Wanazuoni wametungia beti mbili ambazo kwamba zimetaja maji bora katika ulimwengu, wakituambia kwamba wa afdalul miyahi, maji bora katika ulimwengu yaliyodhihiri, ma'un qad naba baina asabi'i nabii almuttaba, ni maji ambayo kwamba yamedhihiri katika vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sote tumesikiliza na sote tumefahamu kwamba vidole vya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika miujiza yake vilikuwa vikitoa maji kama mfereji, maji ambayo kwamba yalikuwa yanaweza kupatikaniwa na yakaweza kutumiwa na yanaweza kunywewa ama kufanyiwa jambo lolote. Kwa hiyo maji bora ambayo kwamba yamedhihiri katika ulimwengu ni maji yaliyotoka katika vidole vya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaliye wa afdalul miyahi, na maji bora ma'un qad naba, ni maji yaliyotoka baina asabi'i nabii almuttaba, katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, mwenye kufuatwa. Yalihi ma'u zamzamin, inafuatia kwa ubora baada ya maji yaliyotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ma Zamzam. Maji Zamzam ni maji namba mbili katika maji mazuri na katika maji bora yaliyodhihiri katika ulimwengu baada ya maji yaliyotoka katika vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yalihi zamzamun, yalihi ma'u zamzamin falkauthari, kisha baadaye ni maji ya Naharul Kauthar ambayo ameandaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kule tutakapokwenda kesho siku ya kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayari Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ashabashiriwa akiambiwa kwamba inna a'tainakal kauthar, ewe Muhammad tumekupa birika ambao kwamba ni haudh iliyokuwa na maji yaliyoko katika al-Kauthar. Kwa hiyo maji ya Kauthar ni maji namba 3. Falkauthari fanaharu Nili, baadaye ni maji ambayo kwamba yanatoka katika mto wa Naharu Nil ama mto wa Nil ambao ni maarufu kila mmoja anaojua. Fa thumma yalihi nahru Nil thumma baqi al-anhuri, kisha baadaye ni maji na mito ambayo kwamba imebakia. Kwa hiyo maji mazuri ni maji yaliyotoka katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye ni maji ya Zamzam, ni maji bora baadaye, na baada ya maji Zamzam ni maji ya Kauthar, baada ya maji ya Kauthar ni maji ambayo kwamba yanapatikaniwa katika mto wa Nil, na baada ya mto wa Nil ni mito ambayo kwamba imebakia. Hiyo ni daraja ya maji ambayo kwamba ni maji bora, baadaye ni maji yote ambayo kwamba yamebakia inshallah. Kwa hiyo bado tuko katika kueleza masala ambayo kwamba yanafungamana na maji, ambapo tulitaja maji kuwa ni moja katika wasailu tahara. Tukaeleza kwamba wasila maana yake ni kitu ambacho kwamba kinakufikisha katika maksudio ambayo maksudio tunayotaka kuyafikia ni imma ni tahara, imma ni josho la wajib ambalo kwamba linatuondoshea janaba. Idhan maji ni moja katika wasail. Wasila ya pili ni mchanga kama tulivyotaja. Mchanga unakuja baada ya maji. Unapokosa maji katika kutaka kufanya tahara, ikiwa maji yamekosekaniwa, kama ambavyo inshallah tutaeleza mbele huko kwa urefu zaidi maudhui haya, lakini leo tutataja zile wasail, tutataja zile asbab, tutataja zile njia ambazo kwamba zinakufikisha wewe katika tahara kiufupi peke yake. Tumetaja maji na tumeelezea. Baada ya maji ni mchanga. Mchanga unatumiliwa katika mara nyingi kwa ajili ya tayammum, na mara nyingine iko baadhi ya sehemu ambayo kwamba unatumiliwa kwa ajili ya kutia tahara kitu ambacho kwamba kimenajisika, na si tahara zote wala sio najisi zote, bali ni pale ambapo kwamba tutaingia katika kuzungumzia namna ya kutwahirisha najisi. Tukifika katika kutwahirisha najisi ambayo kwamba ni najisi nzito ambayo ni najasatul kalbi wal khinziri, tukiona kwamba inatwahirishwa namna gani, utaona kwamba yughsalu sab'u marratin ihdahunna biturabin, najisi ya mbwa na nguruwe inaoshwa mara saba, Ikiwa mojawapo ya mara saba, moja ni mchanga. Inshallah tutaeleza namna ya kuweka mchanga, ima uanze mwanzo ama katikati ama utie mchanga mwisho. Yote hayo inshallah tutaeleza tutakapofikia katika maudhui ya kueleza namna ya kutahirisha najisi. Idhan hapa tunataja tu mchanga kama ramzi ya kuwa ni moja katika wasailu tahara, mchanga ambao saa nyingine tunaotumia kwa tayammum na saa nyingine ambao tunaotumia kwa kutahirisha najisi ya mbwa ama nguruwe. Wasila ya tatu ambayo kwamba inatufikisha vile vile katika tahara ni alhajar, ni jiwe ambalo kwamba linaitwa kama hajarul istinja, jiwe la kujitahirishia wakati inapokuwa Muislamu anatumia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ima awe yuwachanganya baina ya jiwe na maji, ima awe amekosa maji, vile vile jiwe linakaa sehemu ya maji. Pamoja na kwamba kutumia maji ni bora kuliko jiwe, lakini unapokosa maji unafaa kutumia jiwe, na jiwe linatosha kusimama pahali pa kuondosha najisi inshallah. Kwa hiyo tupate kujua kwamba jiwe ni kitu gani. Wanasema wanazuoni kwamba alhajaru huwa kullu jamidin tahirin qali'in linnajasati ghairi muhtaram, huwa kullu jamid tahir qali'in linnajasa ghairi muhtaram. Jiwe linalokusudiwa katika tohara sio lile jiwe ambalo kwamba twalitumilia kwa kujengea, wala sio jiwe ambalo kwamba twalijua liko barabarani, ukitaka kupiga mtu ulichukue ama uliokote. Makusudio ya jiwe ni lile jiwe ambalo kwamba limekusudiwa katika sheria, nao wanatuambia kwamba alhajaru huwa kullu jamid, ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu, tahirin, kitu ambacho kwamba ni kigumu kilichokuwa tahara, qali'in linnajasa, kitu kigumu ambacho kwamba ni tahara kilichokuwa na uwezo wa kuondosha najisi, ghairu muhtaram, kitu kigumu kilichokuwa tahara ambacho kwamba kinaweza kuondosha najisi kisichokuwa muhtaram. Tayib, tukisherehe kwa ufupi taarifu hii ambayo kwamba inatueleza maana ya jiwe, kullu jamid ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Kharaja bil jamid alma'i, katika kuwa kitu ni kigumu imetolewa kitu ambacho kwamba ni kipesi ama kitu kilichokuwa maji maji. Kwa mfano uchukue samli au uchukue mafuta ambayo kwamba yameganda, useme kwamba haya ni magumu. No, hayo si magumu, hayo bado inaitwa kwamba ni kitu ambacho kwamba kiko maji maji. Jiwe ni kitu ambacho kwamba ni kigumu, hakikunjiki wala hakivunjiki isipokuwa kwa hali ambazo kwamba ni za dharura, kwa hali ambayo si ya kawaida. Idhan ni kitu kigumu, tahir, kilichokuwa tahara. Kharaja bitahir ma kana mutanajisan au ma kana najisan, imetolewa katika tahara kitu ambacho kwamba ima kimenajisika ama chenyewe ni najisi. Kwa mfano ukachukua choo cha hayawani ambacho kwamba kimekauka. Naam, saa nyingine unaweza pata choo cha hayawani ama hata cha mwanadamu kimekauka kabisa, ni ngumu kwa namna ambayo kwamba hata kuvunja ni shida. Naam, imepata sharti ya kwanza ambayo kwamba ni jamid, ni ngumu. Tahir iwe tahara. Sharti ya pili imekosekaniwa kwa sababu choo cha mtu yoyote au cha hayawani yoyote si tahara, pamoja na kuwa inakuwa ni ngumu, lakini haiwi kwamba ni tahara. Kwa maana hiyo choo kilichokuwa ni kigumu hufai kuondoshea najisi ama hufai kutumia kama wasila ya tahara. Idhan kullu jamid, kila kitu ambacho kwamba ni kigumu, tahir, kilichokuwa tahara, qali'in linajasa, ambacho kwamba kinaweza kuondosha najis. Kharaja bi alqali linajasa, imetolewa katika kitu ambacho kwamba kinaweza kuondosha najisi, makana ghairu qali' au makana ghairu qadirin liqali' najasa, kitu ambacho kwamba ni kigumu na ni tahara vile vile, lakini hakiwezi kukata na kung'oa najisi. Kwa mfano uchukue chupa, chupa ni ngumu na vile vile ni tahara, mara nyingine unaweza ipata ni tahara, na kama imenajisika unaweza ukaisafisha ikawa ni tahara, walakinahu ghairu qadirin liqal'i najasa, chupa ni malas, chupa inateleza, haiwezi kuondosha najisi. Kwa maana hiyo chupa haiwezi kukaa mahali ya jiwe kwa sababu imekosa sharti ya kuwa inaweza kuondosha najisi na haiwezi. Kwa hiyo chupa haiwezi kuondosha najisi, kwa maana hiyo haiwezi kusimama pahali pa jiwe. Jamidin tahirin qali'in linajasa ghairu muhtaram, kitu ambacho kwamba kinatakaniwa kiwe ni kigumu, ambacho kwamba ni tahara, ambacho kwamba kinaweza kuondosha najisi, lakini kitu kikiwa ni muhtaram pamoja na sharti zote zilizopita, lakini ni muhtaram, huwezi kutumia kama jiwe kwa sababu kimekuwa ni muhtaram. Kitu ambacho kwamba ni muhtaram huwezi kutumia kwa kuondoshea najisi. Kwa mfano karatasi, au tuende kwa mfupa kwanza. Mfupa ni kitu ambacho kwamba ni kigumu, na utapata mfupa pengine umetwahirika, uko tahara, Na mfupa vile vile unaweza kuondoshea, maanake unaweza kuondosha najisi. Ukisema wacha nitumie mfupa kuondoshea najisi, najisi inaweza kuondoka. Lakini mfupa hufai kuondoshea najisi na hufai kutumia kama istinja, kwa sababu mfupa ni muhtaram, mfupa ni kitu ambacho kwamba kinaheshimika. Kwa hadithi ambayo kwamba tunaelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba mfupa innahu ta'amu ikhwanikum au ta'amu ghairikum, ni chakula cha watu ambao kwamba ni wenzenu, ambapo sote twafahamu kuwa mifupa ni chakula cha majini. Wakati unapoona kwamba umekula nyama, mfupa umebakia hukuweza kuula, kuna wenzako wanakula mfupa kama wewe unavyokula unga na mchele, yeye hutafuna hata habari hapati. Kwa hiyo mfupa huwezi kutumia kwa kuondoshea najisi kwa sababu ni kitu muhtaram, pamoja na kwamba mfupa umetimiza sharti ya kuwa ni ngumu na vile vile ni tohara na vile vile ina uwezo wa kung'oa najisi na kuondoshea najisi, lakini huwezi kutumia kwa sababu imekosa sharti ya kuwa ni kitu ambacho kwamba kiwe si muhtaram, na mfupa ni muhtaram. Kwa hiyo huwezi kutumia mfupa kwa kuondoshea najisi. Vile vile karatasi ambayo kwamba pengine imetumika kwa kuandikia alilmu nafi, ama karatasi ambayo kwamba imetumika kwa kuandikia Qur'ani ama aya za Qur'ani. Naam, karatasi ni ngumu. Vile vile karatasi ni tahara, na vile vile karatasi ina uwezo wa kuondosha najisi, lakini karatasi ambayo ni muhtaram hufai kuondoshea najisi, bali ikiwa ina maneno ambayo kwamba ni ya dini, kwako inaweza kuwa ni haramu na inaweza ikakudhuru. Mwenyezi Mungu inshallah atuokoe na atupe nyoyo za kuweza kuheshimu dini yetu na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan jiwe ni moja katika wasail ama katika asbabu ambazo kwamba zinakupa wewe uwezo wa kufika katika tahara. Na tumetaja kwamba jiwe ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu, kitu ambacho kwamba ni tahara, kitu ambacho kwamba kina uwezo wa kung'oa najisi, ambacho kwamba si muhtaram. Hiyo ni wasila ya tatu. Na wasila ya nne ni adabghu, ni kupaka rangi. Fama maana adabghu? Nini maana ya kupaka rangi? Maana ya adabghu huwa naz'ul fadalati bihirif, ni kuondosha uchafu ama yale mabakisho yaliyoko katika ngozi kwa hirif. Hirif ni vitu ambavyo kwamba ni vikali, kama ambavyo inshallah tutaeleza zaidi tukifika masala ya kutahirisha au tukifika katika masala ya kueleza adabghu ama kupaka rangi. Kwa hiyo kupaka rangi ni kuondosha mabakisho au kuondosha fadhalat yaliyobakia katika ngozi, yale ambayo kwamba leo yatabakia katika ngozi yataweza kuifanya ngozi ioze. Kwa hiyo kuondosha vitu kama vile ndio inaitwa kupaka rangi Kiswahili, kwa kiasi ya lugha ambazo kwamba tumezichukua kwa mashekhe, lakini sio kupaka rangi ile inayoitwa rangi. Hii ni sampuli fulani ambayo kwamba kule kuondosha zile fadhalat na kule kuondosha zile ambazo kwamba zimo katika ngozi ndio inaitwa kupaka rangi, Kiarabu inaitwa adabghu. Hizo ni wasila nne ambazo kwamba ndizo sababu zinazoweza kutufikisha katika tahara ambayo kwamba ima ni kuoga, ima ni kupata tayammum, ima ni kupata utahara wa ngozi, ima ni kupata udhu ambao kwamba tunaopata kama kwa maji. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale waja ambao kwamba wanayasikiliza mazungumzo na kufahamu kwa namna ambayo imekusudiwa, na baadaye mazungumzo kama hayo yawe yatakuwa ni yenye kutunufaisha hapa duniani inshallah na kesho akhira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Naona kuna swali hapa.
Nauliza ile mtungi iko nje na iko pahali ya juu inatumika.
Naam. Naam, anasema mtungi ambao kwamba umewekwa maji halafu umewekwa nje ya nyumba na pengine umepigwa na jua imekuwa moto. Tumesema ni makruhu kutumia maji ambayo kwamba imekuwa moto kwa jua. Naam, sharti ya kwanza imepatikaniwa kwa sababu imekuwa moto kwa jua. Sharti ya pili ili iwe ni makruhu ni utumie maji kama yale katika mwili. Ikiwa wataka kutumia katika mwili ndio inakuwa ni makruhu, na pengine wataka kutumia katika mwili, sharti ya pili imepatikaniwa. Sharti ya tatu ili maji yawe ni makruhu iwe ni katika nchi ambayo kwamba ni nchi ya joto. Wamepiga mfano kama ardhul Hijaz, nchi ambayo kwamba ni ya Saudia, pande ya Hijaz ndio ardhi ambayo inapigwa mfano kuwa ni ardhi ya joto. Lakini Kenya haipo katika ardhi ambazo kwamba inajulikana kama ni nchi ya joto. Pamoja na kwamba tupata joto saa nyingine, lakini joto letu halifiki katika 35 wala katika 40. Kwa hiyo Kenya haipo katika ardhi ambazo kwamba zinajulikaniwa kama ardhi za joto. Kwa hiyo maji ambayo ni moto kwetu Kenya, pamoja na kwamba ni afadhali uyaache, lakini kutumia si makruhu kwa sababu imekosa sharti ya kuwa Kenya si katika nchi ambazo ni nchi za joto. Naam. Naam.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Ustadh, umesema kwa maji yoyote ambayo yatakuwa yamekuwa moto kupitia jua.
Naam.
Siku hizi system ni mambo ya kuweka sola.
Naam.
Inakuwa vipi kama nyumba yako
Naam, maji ambayo kwamba yamekuwa moto kupitia kwa sola. Naam. Kitu ambacho kwamba kinazungumziwa katika sheria ni ile jua mubashir, jua moja kwa moja bila kuingiliwa na kitu katikati. Kwa hiyo sola huwa ishatoka katika jua, sola yenyewe imeathiriwa na jua. Kwa hiyo kile kitakachoathiriwa na sola si kama kitakachoathiriwa na jua lenyewe. Naam, kwa hiyo inakuwa bado haijaingia karaha hapo. Rabbana taqabbal minna. Naam.
Hapo hapo sana. Kuna kitu kama zungumza pale kuzungumzia saa nyingine ukienda kuvua samaki na nini, temperature kule zinakuwa ziko juu sana. Temperature. Sasa ukiingia katika maji ya ziwa unakuta maji yale kwa sababu ya jua yanakuwa moto sana. Hali hiyo nayo iko namna gani? Haya, swali la pili, kuna kile kifukuta cha mahindi, labda mtu akishakula mahindi kuna kile kifukuta chake kile kinaweza kutumika kutoa najisi.
Naam, swali la kwanza ni maji ambayo kwamba yako katika ziwa yamepigwa na jua mpaka yakawa moto. Naam, tumesema kwamba yakiwa ni moto sana kwa namna ambayo ukiingia yatakudhuru, itakuwa ni haramu kuingia kwa sababu umekwenda kujipeleka katika maangamivu kwa nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu ametukataza katika Qur'ani akituambia, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke wenyewe kwa nafsi zenu katika maangamivu. Kwa hiyo maji hayo yatakuwa ni haramu kutumia kwa sababu pengine yamekuwa moto kwa namna ambayo yanaweza kuathiri mwili na pengine yanaweza kuondosha ngozi ikiwa yamefikia katika hali hiyo. Lakini kama yatakuwa ni moto kwa hali ya kawaida kwa namna ambayo unaweza kutumia bila ya kuathirika kwa lolote, itakuwa si makruhu kuyatumia, kwa sababu sharti kubwa ambayo imetoka ni vile vile tulimweleza shekhe wetu hapa, kwa kuwa Kenya haiko katika nchi ambazo kwamba ni nchi zinazopigwa mfano katika kuwa ni nchi za joto. Kwa hiyo yatakuwa ni haramu kutumia kwa sampuli zingine, kwa kuwa ni maji ambayo yamekuwa moto kwa namna ambayo ukiingia yatakuchoma na itakuwa ni maumivu au ni maangamivu ambayo umejipeleka kwa nafsi yako. Kwa hiyo usampuli wake ni namna hiyo. Lakini kama yatakuwa hayawezi kukuchoma na kukudhuru, basi haina ubaya wala hakuna makruhu kutumia. Sharti la pili ni kile tunaita nini, kisukwe labda sijui, naam, ambacho umetumia mahindi baadaye kikabakia ile koko ya mahindi. Je, unaweza kutumia kwa ajili ya istinja? Tunasema naam, ile unaweza kutumia kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu na ni kitu ambacho kwamba ni tohara na kina uwezo kufanya nini? Kuondosha najisi. Na vile vile ni ghairu muhtaram kwa sababu ni kama taka ambayo umeitupa, haina ubaya wote kutumia katika kuondosha najisi. Naam, wallahu a'lam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا اجعل منا ولا من الحاضرين شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.